Hawa wana wa Israeli wanasema walikuwa karibuni milioni kama 2 hivi wanavyotoka Misri, milioni kama 2. Sasa imagine milioni kama 2. Wanamwambia tutengenezee miungu watakaokwenda mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu Musa amechelewa na wao kuna changamoto wanazozipata. Labda wengine walikuwa wanataka kuolewa hawapati waume. Wengine walikuwa wanataka fedha, uchumi umebana. Wengine walikuwa sijui na magonjwa, wanaona hawaponi kwa sababu Musa hayupo, Musa hayupo. Watatatuaje changamoto zao? Mungu yupi atawasaidia? Wakamwambia Haruni, isiwe shida, tunaomba ututengenezee Mungu ambaye atakwenda mbele yetu kwa ajili ya changamoto tulizo nazo, kwa sababu hatuelewi Musa kilichompata. Sisi tunachohitaji Mungu wa kututatulia matatizo yetu. Tuna magonjwa hatuoni, hatuna fedha, uchumi mbaya hatuoni. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Kilichowasukuma hawa kufanya ibada sio kwamba walikuwa wanamjua Mungu anayemwabudu na kumpenda. Kilichowasukuma ni ile hali ya uhitaji walionao, kwamba wanakwenda kuabudu ili mahitaji yao yashughulikiwe. Ni Mungu gani atashughulikia mahitaji yao? Wao hiyo sio shida. Wao hiyo sio shida. Wanachotaka ni Mungu wa kuwaongoza, wa kuwatatulia changamoto zao. Tunamtaka huyo. Ni Mungu yupi? Sio shida kwao. Kwa hiyo kilichowasukuma sio kwamba wanamjua wanayemwabudu. Wao wanachotaka ni shida zao. Ugonjwa wangu nachotaka upone. Mungu gani kaniponya? Mimi sina haja. Nachotaka mimi ni fedha. Mungu gani amenipa fedha? Mimi sitaki kujua. Nakwambia ni hatari sana kama unamwabudu Mungu kwa kusukumwa na mahitaji ulio nayo. Utapelekwa na kuaminishwa unamwabudu Mungu aliye hai, kumbe unaabudu miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa desperate na kuolewa, unaona umechelewa kuolewa. Kwa hiyo unawatafuta watu, naambia mimi ninachotaka kuolewa, wanakwambia twende tukupeleke kwenye ibada fulani, kwenye ibada. Kwa hiyo kinachokupeleka kwenye ibada sio kwa sababu unamjua Mungu na unampenda, unamwabudu kwa kumpenda. Kinachokupeleka ni wewe kutimiziwa shida yako. Hiyo ni ibada ya sanamu. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ya matatizo yetu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tunamjua na kwa sababu tunampenda. Ukiona unamwabudu Mungu kwa sababu unasukumwa na tatizo la kifedha, wewe unaweza kuangukia kwenye miungu yoyote saa yoyote, kwa sababu uko desperate. Ndio maana unaweza ukapelekwa ukaambiwa tunataka fedha bwana, uchumi, unaambia fedha hii hapa, lakini utamwabudu, unaambiwa Mungu aliye hai, lakini kimsingi kuna Mungu wa dunia hii amefichwa kidogo pale. Kwa hiyo unapewa pesa na wewe utakuwa tayari kuabudu. Ukija kushtuka umekuwa deviated kutoka kwa Mungu aliye hai, ukaingia kuabudu miungu ili tu upate pesa. Umekuwa mgonjwa, umekata tamaa, na wanakuja wanakwambia, kwani kuna mganga pale anaponya. Mungu si ni huyo huyo tu na maneno mazuri huyo. Unajua hata waganga, hata wachawi wanamuombaga Mungu. Mchawi aendi kuloga, anamuomba Mungu huyu huyu. Maneno hayo ya kibinadamu. Hata mganga anamuomba Mungu huyu huyu, twende tu. Kwa hiyo wewe sio unakwenda kwa sababu unamjua unayemwabudu. Unakwenda kwa sababu unataka uponyaji wa mwili wako. Kwa hiyo utapelekwa, unaweza ukaupata huo uponyaji, lakini kwa hasara ya nafsi yako. Alafu unaingizwa kwenye ibada ya miungu, ukiaminishwa kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Nataka nikwambie hakuna. Na wengi sana wako kwenye makanisa ya kilokole, makanisa mengine ambao Jumapili wanakuja, lakini siku zingine wanakwenda kufanya ibada kwa miungu mingine, wakiaminishwa kwamba ni Mungu aliye hai, ili wapate utajiri, ili wapate afya, ili wapate sijui waume, wapate watoto. Kwa hiyo hawamjui wanayemwabudu, hawamjui. Wangemjua Angesema kwa sababu muangalie Yesu. Yesu alikuwa kwenye shida, kwenye dhiki, Shetani akajitokeza akamwambia, Bwana wewe sasa hivi kwanza una njaa, una nini? Mimi nitakupa yote, miliki yote nitakupa ukinisujudia. Yesu alikuwa anamjua anayemwabudu, akamwambia nenda zako Shetani, kwa sababu imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kilichomsaidia Yesu nini? Ni ile kumjua anayemwabudu, kumjua anayemwabudu, kwamba haiwezekani eti aabudu mtu kwa sababu ya utajiri. Maanake alikuwa anamwambia nitakutana, shetani alikuwa anamwambia Yesu, nitakutana na hitaji lako kama ukiniabudu. Si una shida ya pesa? Shida nini? Pesa kwangu sio tatizo, nitakupa tu hiyo pesa, utasolve matatizo yako, lakini nachotaka ni worship, wewe niabudu. Na ndio maana leo hii watu wako nyumbani mwa Bwana wakidhani wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini wanaabudu miungu mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametamani fedha sana, wametamani maisha yenye raha raha, yenye magari na mambo makubwa makubwa na majumba. Kwa sababu hiyo wameona Mungu wa mbinguni anawachelewesha. Kumbuka wana wa Israeli, kilichowafanya watengeneze ndama ni nini? Musa alichelewa. Kwa hiyo wanachelewa kufanikiwa kwenye mambo yao, ikabidi watengeneze. Na leo hii kuna watu wanaona wanachelewa kuolewa, kuna watu wanaona wanachelewa kufanikiwa, wanachelewa kuwa na utajiri. Kwa hiyo wanapitishwa kwenye mafundisho ambayo wanaaminishwa kwamba ni Mungu huyu aliye hai ndiyo atawabariki, lakini kimsingi wanapelekwa kwenye, wanachepushwa kwenye ibada zingine, kwenye ibada zingine, wanachepushwa kwenye ibada zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Aruni akatengeneza ile ndama akaiweka pale. Nikawa najiuliza sana, kundi lote la watu milioni 2 wameaminishwa kuwa wanachokiabudu ni Mungu aliyewatoa kutoka Misri. Kwa sababu gani? Wanasema pale, hii ndiyo miungu iliyokutoa Misri. Yaani jamani, hebu tujiulize, ni akili ya namna gani kwamba unaona kabisa mmetoa dhahabu zenu, ametengenezwa ndama, amewekwa pale, alafu mnaambiwa huyu ndiyo Mungu aliyewatoa Misri, wakati mnajua kabisa Mungu wa Israeli aliyewatoa Misri mpaka akawavusha bahari ya Shamu, mnamfahamu, lakini mnakuja mnaaminishwa. Watu milioni 2, hakuna hata mmoja aliyeshtuka kusema hapana, hapana, huyu sio Mungu aliyetutoa Misri, sio, hapana. Lakini wote milioni 2 wamefanya nini? Wamepigwa upofu, wakaanza kuabudu ndama. Hebu imagine, ni makanisa mangapi yenye watu wangapi wanafikiri kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, kumbe wanaabudu miungu mingine. Wanaambiwa Yesu Kristo, Yesu anatajwa, Yesu anatajwa Mungu, lakini kimsingi, kwani hao waliambiwaje? Waliambiwa hii ndiyo miungu iliyokutoa Misri, huyu ndiyo Mungu aliyekutoa Misri. Wanaambiwa hivyo. Unaweza ukaambiwa kabisa huyu tunayemwabudu hapa ni Mungu aliye hai, lakini fuatilia hayo matendo. Ni kweli? Kama usipomjua Mungu unayemwabudu utaabudishwa chochote. Hawa waliabudishwa ndama. Shida ni nini? Hawakumjua Mungu aliye hai. Walimjua Musa kuliko Mungu. Walimjua Musa kuliko Mungu. Yaani nikisoma hapa nasikitika sana kwamba huyu ndiyo Mungu aliyewatoa Misri, na unaona ni ndama, na unaona ni ndama. Nataka kuamini wapo walokole ambao tayari wamekwisha kutekwa, wanaambiwa huyu ndiyo Yesu Kristo, lakini ni kiini macho, kiini macho. Ibada wanapeleka kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Wamependa fedha, wameweka mahitaji yao mbele kuliko Mungu. Ndugu zangu, hatumwabudu Mungu kwa sababu tunataka tutimiziwe mahitaji yetu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tunamfahamu.
Kwa sababu tunamjua. Hata asipofanya bado tutamwabudu, hata asipotenda bado tutamwabudu. Ndio maana Ayubu alisema, alimwambia mke wake, siwezi kumwacha huyu Mungu, ni Mungu ninapokuwa nacho na ni Mungu kwangu nisipokuwa nacho. Yeye alitoa,